Kama kanguruwe vile.
Jamaa atakuja kuua huyu.
Hizi umekuwa kama
No, no.
Ah, nguruwe mwana.
sijui kautani fulani hivi unamuingizia kale kautani. Hivi anajiongeza.
Ah, that's too much. Oh.
That is too much. Too much.
Unaambia unaongezeka zile nipo hiyo.
Bora tu ungemwambia direct, ungemwambia tu direct, babe, umegain weight. Nguruwe.
Sijui
Yaani bora umwambie umeongezeka
Kwamba
hamna sikautani fulani.
yani wenyewe.
Yaani unaingiza kale kautani.
ah,
Unajua
Hey, how would you feel if a girl ask for your social media password?
Hajui.
Akitaka tu bomu. Haya.
Bomb.
Hilo ni bomu.
Haikuwaje kwa bomu?
Yaani nuclear.
Ah, hiyo nampea, hiyo nampatia yani.
Unampatia.
Eh,
I go through WhatsApp, Insta, everything, DMs, what?
fresh. As long as ushasema yani au maswali kwenye consistent relationship, kila kitu fresh fresh.
Trust.
Eh.
Wewe unampa?
Ana anapata huko.
Ila haki nikuulize.
Eh.
Your girl kama hivyo usema ni huyu ni wangu au ile uje
Eh, hamna shida, ni wako au ile side chick. Ya acha tuweke tukisema side chick, hiyo ni ngumu kwa kweli.
any side labda.
Yule wako.
Hapo unampa hela mwanaume kama mwanaume lazima una side chick. Na basi maisha mazingira
Girlfriend wa huyo ana shida.
Double empty bana. Alafu sisi Afrika tuna share.
Serious.
Afrika tuna share.
Sasa yake nitoe mfano, ushaenda labda kwenye banda ya mbuzi.
Eh.
Mtoto anakuwa mmoja, majike wengi. Si ndio hivyo?
De, Alfred hao ni mbuzi.
Eh, ndio hivyo mwanaume hawezi kupata nani.
Si ndio nikwambia
Na tuna mfano, yani ni mfano. Ukiingia kwenye banda la mbuzi, beberu mmoja majike wengi.
hata ukiangalia jogoo.
Eh, jogoo mmoja majike wengi.
Jogoo mmoja ana mchepuko chepuko hadi kwa jirani.
Au ni wanyama.
Ila unakuwa na main chick, unakuwa na main chick, unakuwa na side chick
Au ni wanyama guys.
Jogoo hana main, hana main.
nyumba vidogo vidogo vidogo.
Jogoo hana main.
Yupo.
Ah,
Oho.
Ndio hivyo, wewe usema ukala mbuzi mmoja.
So mnyewe mtawapa.
Akitaka bomu.
basi.
Lakini tunamwambia maisha yangu mimi kama sisi watu wa utani. Kwa hiyo kabisa mimi kwenye simu yangu naona alimuita mtu mchumba usichanganyikiwe. Sio kalipuka huko shauri lako.
Haya bana. Aya, biggest turn off. Kitu gani msichana atafanya kikubwa ambacho utamwacha?
Ajue tu. Na wewe umejua automatic. Yaani ukishaja automatic. Si.
Kitu gani yani mko kwenye relationship akakifanya afu ile like unamwacha tu yani.
Yaani mwachane. Yaani akufanyie nini yani, si ndio hivyo?
Pata ujauzito hapo
Hiyo mboga ngumu yani. Yaani kuachana sawa ipo, lakini ile from
Eh, lakini msichana
Lakini you guys
nowhere tu yani
kafanya.
bwana.
akafanya
Msichana kafanya. Kitu gani msichana atafanya utaachana naye?
Labda
na shajua kabisa tushaekea yani dislikes and likes, afa akafanya moja dislike.
Eh, eh.
So unakaa chini unampa like what's happening,
Kitu gani?
mnarekebishana.
Unarekebishana.
Ako utamwacha.
Akirudia tena namna si mimi Muislamu.
Eh, unaachana naye.
Nakupa chances ya tatu, my friend.
Yeah.
Talaka tatu.
Sio taka tatu, ongezea ongeza ongeza tano.
Yeah, akipata ujauzito unampa chance tatu.
Ujauzito nje ya nje.
Wa nje ya relationship. Kapata mara ya kwanza, nampa chance ya pili.
Eh.
Ya pili chance ya tatu.
Ujauzito is another case.
Mara ya tatu nampa chance ya tatu. Eh?
Pregnancy is another case. Pregnancy. Hapana.
Eh?
Pregnancy ni case.
Akishapata
Unaachana naye.
Ah, pregnancy kesi muhimu.
unabonyeza tu 4 5 6.
Pregnancy una kistaarabu tu, unarudisha tu kwao kama ulivyomchukua
Mm. Mm. You
Oh, big questions.
kitu gani atafanya ni kile unajua kuna kila mtu ana vitu vyake ambavyo anapenda na ambavyo hapendi mtu wake afanye, si ndio? Wewe kitu gani ambacho kikubwa atakifanya utamwacha?
Yaani hiyo issue.
Jibu wakati anafikiria. Deko, kitu gani kikubwa? Au huyo amesema akirudia makosa mara tatu, huyo amesema nje mimba nje ya ndoa.
hapa. Yo, ila not au makosa sio makosa ya pregnancy wala kwenye cheat, yani normal makosa.
Eh, yale ya kawaida tu. Lakini akipata mimba nje unaachana naye.
Hapa akipata mimba nje akachepuka nini? Bora mimi nichepuke.
Kuna
Serious.
You see this unfair guy?
makosa automatically bana.
Yaani achepuke yeye, mimi sichepuke.
Eh, serious. Wewe kuchepuka yani unaona jambo.
Inauma.
Inauma.
Kwa hiyo nyinyi mnapotuumiza sisi hatuumii, sisi tuna mioyo ya chuma.
Nyie sio watu nyinyi.
Nyie sio watu.
Ujue nini? It's like yani ujue hivyo boys tunaweza tukafanya a lot of things. Ni girls Mnavunga, lakini if you do once nahisi kama
Tukifanya moja moyo unatoka.
yaani unatoka. Ya mwangu mbea gela sikufanyia ila nilio. Akasema kulipizia sio. Ila
So umesikia? Don't cheat.
issue kubwa mimi sione, of course, kwa sababu mimi nakosea, najua mimi nakosea na yeye anakosea. So mpaka tuje kuachana, yani iko kitu it's like yani ya, kama alivyosema jamaa maybe 2 minutes. Lakini issue ndogo ndogo is okay.
Nje ya relationship. Deko.
Kama shindikana.
Of course. Unajue utaangalia kwanza. Hamna ile si kosa ile ya kuachana hapo pap. Unajua kabisa na mimi mwenyewe nakosea, yeye mwenyewe anakosea. Kwa hiyo si ile direct tunaachana naye, inabidi kwanza mnaelekezana vipi? Imekuwaje? Lakini tena akaita niache sijui nini, niendelee maisha yangu eh.
Yeah.
1476 double system. Man.
Sawa, sawa, sawa. You guys.
Ah, kweli nipo connect.
Okay. How do you how okay, another question.
Double
How do you feel about nani, about girls wearing makeup?
Yeah, that's bullshit.
Mbagala rangi tatu.
Ah, kuna mtu anajipaka makeup mpaka yani anakuwa mdoli sasa. At least paka kidogo basi ndana rangi yako yani usibadilike, yani wewe hivyo hivyo, yani uwe hivyo hivyo, yani nakuja wewe ni hivyo, yani usibadilike.
Nisibadilike.
Anapaka makeup kistaarabu yani.
Eh, lakini sio ile anapaka ana green hapa, ana yellow, ana blue.
Sio mtu anapaka ana green
Huko amekupakia purple na red.
Yani amejikoleza kiasi kwamba hata huwezi ukamshika usoni.
Wanja umefika huko. That's girl.
Kwani okay, sorry me okay, like wewe ndo unauliza questions, lakini okay, it's like labda niseme why makeup ili upendeze?
Yeah. Ah, unajua kuna, okay, kuna wasichana mimi
Why makeup?
They feel insecure.
sijasema kwamba that is one issue. Another one, kuna wengine tu wanapenda to enhance their beauty, ku add more makeup. Alafu sasa sisi Waafrika tunachokosea, wenzetu wanapaka makeup za rangi zao. Unajua mzungu akipita hapa akipaka makeup huwezi notice, lakini amepaka. Yaani anakuwa tu natural beauty yake. Lakini sasa uwe mweusi unapaka ya mweusi, ndo ile katuni inatokea sasa, unakuwa mbaya. So it's happened like that. Lakini most of the girls, they want to look more beautiful. Other wana feel insecure, like hapa na labda na pimple sitaki ionekane kwa anaweka.
Pakeni lakini yani
So you guys, how do you feel about that?
mpaka makeup apake ile ya kawaida.
Yaani in short paka lakini isiwe too much.
Isiyo jao yani.
Yaani ile unakutana mtu hii Mbagala kwa rangi tatu. Yaani unasema kweli Mbagala hii sasa.
Purple, red with yellow.
Hapo ready we.
Hapa black, huku green, sio nini.
Sasa
huku mweusi yeah.
Hivyo too much of something is harmful.
hivyo
Okay.
Kama vipi usipake kabisa.
kweli.
Ona date bila mdoli.
Okay.
Cinderella.
So, will you tell your girl she's gaining weight? Direct to her face.
Hapana.
Unamwambia, "Babe, umegain weight."
Mwambie indirect.
Hapana, yani unakuta kama alikuwa tuseme kama roboti hapa ba akaanza kugain weight.
Hamna, mwambie indirect.
Unaanza tu yani indirect, unajua? Unashangaa unaamka asubuhi tuenzetu tukakimbie nini hivyo yani.
Unamwambia, "Baby, twende jogging." You?
Mwambie indirect. Mwambie asubuhi, labda asubuhi bila kufanya mazoezi bana, sasa kama vipi vipi kamba nini ya hivi.
Mm. You? Directly. Indirect or directly?
Ndayo.
Deko?
Sasa sisi ukija kwa mimi
Hey, huyu wa Dodoma huyu.
Double entry.
Double entry.
sijua sisi umeona mimi nikija pale unajua sisi ndio sura zetu za utani utani.
Nipo.
Eh.
Naweza kumwambia ukweli yani direct, lakini hata kuna kautani fulani kanaingiziwa hapo.
Yeah, unamwambia, siku hizi naona kitambi.
Sasa naona kama kanguruwe vile.
Jamaa atakuja
Siku hizi
Ah!
kuua huyu.
Huyu!
umekuwa kama
No, no.
Ah, nguruwe mwana.
sijui kautani fulani hivi unamuingizia kale kautani. Yeye mwenyewe
Ah!
That's too much.
anajiongeza.
Oh.
That is too much. Too much.
Unaambia unaongezeka vile nipo hiyo.
Bora tu ungemwambia direct, ungemwambia tu direct, "Babe, umegain weight." Nguruwe.
Sasa sijui
Yaani bora umwambie umeongezeka yani
Kwamba
hamna si kautani fulani.
wenyewe.
Yaani unaingiza kale kautani.
ah,
Unajua kuna sura za utani utani zile.
Anyway, he's
Kama nguruwe.
sasa hivi tumekuwa kama pig yani.
from Buza, so yeah, you look like pig.
Ni pige au pige kapige fulani hivi eh.
Piglet kabisa.
Aya bana. Okay. Aya. How you look okay, would you look at a girl differently if she did it on the first night? Yani ile imetoka mfano, achana na ile Umeenda huko umechukua msichana, mmeenda umelala naye, si ndio? Kuna ile mmedate, yani labda mmetoka first date, afu hiyo first date mkaenda kulala naye, will you look her differently?
According to nature, hiyo hapo lazima kuwe kuna aibu fulani hivi kati yako na yeye. Lakini wewe kama
Yani differently like ile nishamuona.
Hiyo hapana, yani ushasema mko kwenye relationship, kwa ina maana alkaini. Sawa. Kwa hiyo yani the thing ni kwamba wewe kama mwanaume lazima uvae uhusika, yani ile aibu uitoe. Sasa wewe ndio uwe kama legend. Yani you just take things normal nini.
Ili umweka feel comfortable.
Lakini
Kaa yuko serious. Lakini unaona mpaka ya sasa. Mbona yule si
Rahisi. Kuna ule wa rahisi tu chap.
Michael, mimi sijakuelewa.
Eh? Yani like ile kuna ile mmetoka first date, si ndio? Afu hiyo siku hiyo hiyo nini mambo yamepamba moto, mmeenda guest mmefanya hiyo. Will you look her differently like nishamuona.
Yani umekutana naye for the first time.
Amna date, umeenda date ya the first time ile mmeshaonana kila mtu mwili wa girlfriend wangu hapa na mwili wa girlfriend wangu hapa.
Una date. Okay.
Will you look that girl differently? Like nishamuona.
Ah.
No, kabisa.
Kwa mimi.
Kwa hiyo utamuona tu kawaida.
Kwangu mimi.
Eh. Hamna kitu kita change like hao wamesema kuna kaibu, kwa hiyo utakatoa you.
Mimi kwenye saa la aibu mbele ya yani she's tayari yani hivyo.
Eh.
Navua usikai. Na yeye atafanyaje sasa kama unaona aibu?
You deco. You deco.
Hapo unajua kuna kufikiria. Siku ya kwanza.
Eh.
Ah, unaweza kupiga mbele zako. Wewe
Kwa hiyo lazima nikuzungushe miezi 4 hivi.
Unajua sisi Afrika tushaanza kuzungushwa.
Ah.
Tushaanza kuzungushwa. Ile sio direct kama wazungu.
Kwa hiyo kumbe tunavyozungushaga ni correct.
Una sio kuja direct nini direct nini? Ah, uelewe.
Aya, na wale chap chap.
Sasa
Leo umepiga namba kesho kaja geto.
Unajua ubaya kuzungusha ni nini?
ah
hizo tabia wengine
Hizo hamna.
Unajua ubaya kuzungusha nini amesema jamaa?
Eh.
Ukizungusha unaweza kupania. Kuja kata huyu.
Eh.
Lakini unakamia.
Yani.
Show show.
Kongo.
Yeah. Kongo vumbi.
Yani.
Ile sababu kukamia ni unachukulia hizi yani hizi kuja kupita. Ile kuzungusha zungushana huko.
Eh. Lazima yani ni shosho.
unafaa forging.
Haya bana. Okay, the last question. How do you feel about girls having guy best friends?
ah, poa ex.
Mm?
Eh, when mimi na date na wewe afu na best friend wangu huyu hapa.
Ndio maana tuliongelea mwanzo, uliuliza how can best, yani kwamba a boy girl besties can they just catch feelings?
Eh. Eh.
Tukasema kwamba kila mtu hapa nadhani alikubaliana na hiyo kwamba feelings lazima.
Kwa hiyo mtaki sisi tena mabest.
Sasa yani
Sasa
Ah,
ndo
hapana.
basi yani
Si best yangu.
Besti.
Eh, kwa hiyo hapa sio mabest yangu. Kwa hiyo nikianza kudate nyie na waeka x x x x x.
Yaani tofauti tofauti ya mimi na wewe besti
sikia, issue ipo hivi.
Eh.
itakuwa labda maybe sex.
Hicho.
Lakini vitu vingine vyote, hey besti, wao nimekumiss, sijui nini nini,
Eh. Eh.
si
Ah!
yaani mambo ni yale yale.
yale yale
Yaani tofauti itakuwa ni
Ah, ubesi wa besi. Ah, nakataa.
Unakataa. Hutaki mwanamke wako na best.
mimi ndo niwe best wako.
Ah, sitaki kabisa. Na mimi ndio best wako mwenyewe. Mimi best mwenyewe mwanaume hivyo.
hivyo kwamba best everything kama sema, yani kwamba hamna chengine zaidi kwamba nyinyi hamshare nini sex, but it will come kwamba one of them kilicho remain ni nini ni sex.
Eh, atazidi tu. Hicho hicho.
Kwa hiyo anakuwa na force like to have sex, alafu mimi na mi boyfriend wako, alafu hivyo ndo inatokea kitu kama hiyo. How yani how it comes, yani inakuwa yani haiwezekani.
Kwa hiyo mimi nikianza kudate nyie na waeka ex wote.
Ipo hivi, sikia. Wewe tunakujua, sikia, wewe tunakujua, sio unatujua, si
Si nyie ni mabesti yangu ama? Eh.
Sikia, yaani ni hivi.
yaani tofauti ni weka tunakujua kabisa yani, hata Podo.
Wewe sio best, wewe ni class.
Wewe unatujua sisi.
Nimetolewa.
Podo anajua huyu jamaa best yake.
Eh.
Best yani mimi girl wangu ana best
Haina shida. Yaani mimi we
Alafu mjui.
Yaani hata ukiwa na boyfriend inakuwa like akili na huwa ni aje fresh nini nini ile.
umjui.
Kuna ile nini?
Limits.
Zitakuwepo lazima.
Wewe unataka vita ya kitu ya dunia.
Kwa hiyo hamtaki besties.
Basi hapana.
We.
uongo.
Mtu tu umemkutana naye anatembea naye tu hata kama bro wake.
Wewe sikia.
Na okay.
That's my bro, lakini jao. How about best unaniambiaje?
Mfano mzuri njoo kwenye majogoo. Ulete jogoo jipya afu jogoo lile za lipo, uone vurugu yake.
Sawa.
Utaelewa.
Kwa hiyo na nyie mkiwa na mabesti sisi tukasirike, besti wa kike.
Ah, si hatujui sasa nyinyi ndo
Tujui nyie.
Ah, sisi tukasirike, sisi tusitake.
Tuulize nyie.
how do you feel when on
Wewe, how do you feel?
Tuulize.
Kwamba rafiki yangu ana best wa kike.
Yaani you see you are my girlfriend, afu nakuja hapo nakuta unajua mama wa besti.
Ah,
Nikaa hivi tunakaa tunachokozana, shikana shikana nini? How do you feel?
Ah, that is bad. That is not best friend.
ndo best oh,
Besides.
No best huo no best.
nini ndo best.
No best.
Ah, ndo best.
Okay guys, thank you for watching. Thank you to my colleagues. Kwa kweli wame give answers. If you are looking for the answers, umezipata. Please don't forget to subscribe, like, share and give this video a thumbs up. Please continue to subscribe. Thank you for watching. See you in the next video. Peace.